Shalom mtazamaji wa Deliverance TV, mbele yako ninaitwa Mariam PK, ninakuletea mtumishi wa Mungu Apostle PK, ambaye leo studio tunaye mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle PK. Huyu ni mwanzilishi wa makanisa ya Prophet Breakthrough Service, upenyo wa kinabii. Leo tunaye studio hapa, ana jambo anataka kuzungumza na wewe. Ni kuombe mtazamaji, mahali popote ulipo unayetazama vipindi hivi, usitoke katika TV yako.
Shukuru sana, Mungu awabariki sana na Mungu abariki watazamaji wote wa Deliverance TV Tanzania. Mungu awabariki. Tuko hapa leo, nataka nikualike. Inawezekana umesikia huduma hii au hujasikia bado, na inawezekana umesikia jinsi gani na mambo gani ambayo Mungu anafanya, au umeweza kutufuatilia kwa njia moja au nyingine. Mungu abariki wale wengi ambao wanakuja kwetu kwa kusema nimekupata kwa YouTube, nimekupata kwa Facebook, nimekupata kwa TikTok, nimekupata kwa Instagram, nimekupata kwa njia moja au na njia nyingine. Wiki lakini siku ya Jumatano itakuwa saa 9:30 hadi saa 1 jioni. Lakini kwanza wiki yote nimetoa neema na favor kuona mtu moja moja kila siku kuanzia saa 6 mchana kila siku wiki. Lakini Jumatano Mungu amenifunulia jambo kuhusu kufuta alama katika maisha yetu.
Amen.
Kinachotambulisha mtu ni alama uliowekewa. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema Bwana akamwambia kwa sababu hiyo, mstari wa 15, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15, Bwana akamwambia kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amonaye asije akampiga. Mungu akamwekea Kaini alama. Ila alama wewe ukimwona Kaini unamwona yuko kawaida, hajawekewa alama, lakini kiroho amewekewa alama. Hiyo alama aliyowekewa Kaini asiweze kuuawa. Lakini kama Mungu akamwekea Kaini alama, uchawi nao wana alama zao, mizimu nao wana alama zao, uganga nao wana alama zao, ambaye wakiweka juu yako unatambulishwa kwamba wewe sio wa kufanikiwa, wewe sio wa kuolewa, wewe sio wa kujenga, wewe sio wa hivi. Ila alama isipofutwa, maisha yako bado utaendelea kuhangaika kwa sababu ya alama. Siku ya Jumatano tutadili na alama mbalimbali iliyowekwa kwenye maisha.
Nimekuelewa mtumishi wa Mungu ya kwamba Jumatano ni siku ya kufuta alama alizowekewa mtu, na zile alama zinamtambulisha ya kwamba afanikiwe au asifanikiwe. Hapo umesema ya kwamba Mungu akamwekea Kaini alama ili Mungu akamwekea Kaini alama asiuawe. Atapata shida lakini asiuawe. Lakini ukasema ya kwamba watu wamewekewa alama katika ulimwengu wa roho, ya kwamba ile alama inamtambulisha anapoingia mahali popote, nchi yoyote, sehemu yoyote. Kumbe katika ulimwengu wa giza adui anaweza kukuwekea alama, unapoenda mahali popote unakuta vitu haviendi, vitu havifanikiwi, mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo umesema ya kwamba kumbe inatakiwa hii kitu iweze kushughulikiwa. Nimekuelewa Apostle ya kwamba kuna watu wengi wamewekewa alama lakini hawajui wafanye nini. Amebaki na ile alama tu. Ametoka hapa, shaka umemsikia na umesikia ratiba nzima ambayo inaendelea upenyo wa kinabii. Ameeleza kwa habari ya Jumatano, kwa habari ya Ijumaa, kwa habari ya Jumapili. Lakini mtumishi wa Mungu amefika mbali zaidi, amesema inawezekana una mgonjwa yuko hospitalini, lakini una watu wako mikoani wanashindwa kufika. Na ametangaza kuna namba ambazo ziko hapo chini, utaziona, utaweza kumpigia.
Lakini kuna kinywaji ambacho atakiombea kuwa damu ya kitatakaswa na kitakuwa damu ya Yesu, ambacho mahali popote ulipo, hata ukiwa nyumbani, mkoani, ni wapi, wale ambao wameshindwa kufika, ataombea na atakupa maelekezo na Mungu atafanya mambo makubwa, kwa sababu tumeshuhudia kuna watu wameingia hawatembei, kuna watu tumeingia mambo yao yalikuwa hayaeleweki kabisa, tumeona watu wanainuka, tumeona watu wanakombolewa. Kwa hiyo ni ibada nzuri, mtazamaji, usipange kukosa, usipange kabisa, mwambie na mtu mwingine. Ni kutakia wakati mzuri, lakini endelea kutazama vipindi vya Deliverance TV vinavyoendelea kurushwa kila siku. Shalom na Mungu aku.